Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Akaizungumzia katika kitabu kitukufu na kuonesha ukubwa ambao kwamba umepatikana katika safari hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni usiku ambao kwamba ama ni kipande cha siku cha usiku ambacho kwamba ndani yake kilibeba mambo makubwa, hata tukisema tuyaeleze mambo hayo kwa ujumla, lazima tusiyaeleze yote tukayamaliza, kwa sababu yale yote aliyokutana nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ufasaha, hatuwezi tukakaa tukazungumza muda huu na tukayamaliza. Kwa hiyo tutaangalia safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angalau kwa ufupi, namna gani ama ni matukio gani alikutana naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ni matukio gani ambayo kwamba alituletea. Kwa hiyo safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ni safari ambayo kwamba ni kubwa, na mwanzo wake tunaelezwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala katika chumba, na sehemu ambayo kwamba alikuwa amelala, alikuwa amelala pamoja na wanaume wawili ama niseme watu wawili. Ghafla Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa amelala, akaja kuchukuliwa na malaika ambaye kwamba ndiye kiongozi wa malaika aitwaye Jibril alayhi salam. Alifika katika sehemu ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala na kumchukua sehemu hiyo, na baada ya kumchukua katika sehemu hiyo ambayo kwamba alikuwa amelala, Jibril pamoja na malaika ambao kwamba walikuwa wameambatana wakampeleka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kisima cha maji ya Zamzam. Baada ya kumfikisha katika kisima hicho, lengo kuu ni kuweza kumfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam upasuaji na kumsafisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuondoa yaliyokuwemo katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na maudhi ama yale yasiyofaa, na ili akapokee mambo mbalimbali, ilikuwa ni lazima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afanyiwe marekebisho katika moyo wake, kwa sababu ni mambo mazito ambayo kwamba alikutana nayo. Angekuwa ni kiumbe mwingine, angekuwa kila tukio akikutana nalo lazima azimie. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafikishwa katika kisima cha maji ya Zamzam, na kilichofanyika baada ya kufika hapo, Jibril akaenda katika lengo kuu la kufika pale, akampasua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia katika kilinda shingo cha moyo wake mpaka chini ya tumbo lake. Kisha akautoa moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aweze kuufanyia usafi na akaondoa aliyokuwemo kutokamana na maudhi. Kilichokuwa kikitumika katika kusafisha moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maji ya Zamzam. Maji hayo Jibril alikuwa akimwagiza malaika aitwaye Israfil, na malaika huyo alikuwa akienda na kurudi akimletea maji hayo Bwana Mtume Jibril, na Jibril akiyatumia maji yale kuusafisha moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho kabisa malaika huyo aitwaye Israfil akaja na chombo cha dhahabu, ndani yake kuna maji ambayo kwamba yana mambo mazuri ambayo kwamba akiwekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maji haya yalikuwa yamejaa neema mbalimbali kutoka kwa Allah.
Na Jibril akayatumia maji hayo kuujaza moyo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo manne. Kwanza kabisa yalikuwa na upole, yaqini, imani pamoja na Uislamu. Kwa hiyo tukitizama imani aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni tofauti na imani za viumbe wengine. Ama upole aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni upole ambao kwamba hakuna kiumbe anaweza akajifananisha na upole ambao kwamba alikuwa nao Bwana Mtume Muhammad. Lakini pia Uislamu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Uislamu wa tofauti na Uislamu ambao kwamba tunauishi sisi hivi sasa. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituzidi kwa kuwa moyo wake ulifanyiwa usafi na ukawekewa mambo hayo. Kisha baada ya kufanya hivyo, Jibril akaufunga moyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaurudisha namna ulivyokuwa, na akachukua muhuri na kuupiga ule muhuri katikati ya mabega yake mawili. Lengo kubwa la kupigwa muhuri huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujulisha kwamba yeye ndiye mwisho wa mitume, hakuna mtume yeyote atakayekuja baada yake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baada ya hapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandaliwa mnyama, aliandaliwa kipando ili aweze kusafiri katika safari hiyo. Akaletwa mnyama aliyokuwa ameandaliwa, naye ni Buraku. Tukaeleza sifa za Buraku huyo, ni mnyama mzuri, mweupe, mwenye kuvutia, mrefu zaidi ya punda na ni mfupi chini ya nyumbu. Lakini sifa zingine za mnyama huyo, ana mbawa mbili. Na sifa nyingine ya mnyama huyo, huweka kwato zake pale likomapo kuona jicho lake, yaani ni umbali wowote atakaouona yeye ndio kwato zake zinatua pale. Lakini pia pindi anapopanda mlima hurefuka miguu yake, na pindi anaposhuka mlima hurefuka mikono yake. Baada ya mnyama huyo Buraku kuleta mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mnyama huyo aligoma kupandwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka Jibril alaihi salam akashangaa kutokamana na ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini mnyama huyo anagoma kupandwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Jibril akamshika mnyama huyo na kumwambia, "E Buraku, hivi hauoni aibu unakataa kupandwa na kiumbe kitukufu kama hichi, na haujawahi kupandwa na kiumbe kitukufu kama huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?" Buraku kwa maneno hayo aliyozungumza Jibril akaona aibu na kuanza kutetemeka mpaka jasho linamtoka. Ikabidi akubali kupandwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa aliambiwa hakuwahi kupandwa na kiumbe kitukufu kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa amempanda Buraku huyo na safari yao ikaanza. Lakini tunaelezwa safari hiyo ikiwa inaendelea, malaika mmoja alikuwa amebeba singa za Buraku na malaika mwingine alikuwa amebeba vipandio vya Buraku. Safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaendelea, hali ya kuwa sifa za mnyama huyo zinafahamika, hudumu kutikisa masikio yake mawili, lakini pia pale likomapo kuona jicho lake ndiyo macho yake yanapokoma kuona na yeye kwato zake hutua hapo. Wakafika sehemu ambayo kwamba sehemu hiyo alipofika Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ewe Muhammad, shuka na uswali mahala hapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya kitendo hicho cha kushuka na kuswali katika sehemu ambayo kwamba tunaelezwa ilikuwa ni sehemu yenye mitende mingi.
Bwana Mtume akafanya kitendo hicho cha kushuka na kuswali, kisha akampanda Buraku. Na baada ya kumpanda Buraku huyo, Jibril akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad, hivi unafahamu sehemu hiyo ambayo kwamba nimekwambia ushuke na uswali? Bwana Mtume akasema sifahamu. Basi Jibril kwa kuwa yeye ndiye alikuwa mwalimu wake, akamwambia umeswali sehemu ambayo kwamba inaitwa Taiba, na mahala hapa utaja pahamia, yani utakuja kuishi katika sehemu hii. Buraku akaondoka kwa mwendo wake, sifa zake ni zile zile. Wakafika sehemu, Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, e Muhammad, shuka na uswali mahala hapa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya kitendo hicho cha kushuka na kuswali, kisha akampanda mnyama aitwaye Buraku. Jibril akamuuliza tena Bwana Mtume, hivi unajua sehemu ambayo kwamba umeswali? Bwana Mtume akamwambia hapana, sifahamu. Basi Jibril akamwambia Bwana Mtume, umeswali sehemu itwayo Madiana, inda shajarati Musa, mbele ya mti wa Musa. Tunafahamu kisa cha Musa mpaka kufika katika mti huu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika katika historia ya mti huo, na alifika na akaambiwa na Jibril, shuka na uswali mahala hapa, na akaswali na akafahamishwa umeswali sehemu itwayo Madiana mbele ya mti wa Musa. Buraku akaondoka, safari ikaendelea. Wakafika sehemu yakawadhihirikia wao majengo ya Sham. Bwana Mtume akaambiwa na Jibril, e Muhammad, shuka na uswali mahala hapa. Bwana Mtume akafanya kitendo hicho cha kushuka na kuswali, kisha akampanda mnyama wake aitwaye Buraku na safari ikaendelea. Jibril akamuuliza Bwana Mtume, e Muhammad, je, unafahamu sehemu uliyoswali? Bwana Mtume akasema hapana, sifahamu. Bwana Mtume akajibiwa na Jibril kwamba umeswali katika mlima wa Turi Saina, mlima ambao kwamba alikuwa akizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Musa. Walikuwa akifika sehemu hiyo, Nabii Allah Musa anafanya mazungumzo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad baada ya kufahamishwa hilo kwamba kaswali katika mlima wa Turi Saina, safari yao ikaendelea. Wakafika sehemu, Jibril akamwambia tena Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, E Muhammad, shuka na uswali mahala hapa. Bwana Mtume akashuka katika mnyama huyo na akaswali rakaa mbili, kisha Mtume, hivi unajua sehemu ulioswali? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu, hapana, sifahamu sehemu niliyoswali. Basi Jibril akamfahamisha, umeswali katika nyumba ya nyama, nyumba ambayo alizaliwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Kwa hiyo katika nyumba hiyo naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata kuswali katika nyumba hiyo ambayo inaitwa nyumba ya nyama. Safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikaendelea. Wakati wakiwa safarini, akatokea kifrita wa kijini akiwa amebebelea kizinga cha moto na akimtafuta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweze kumtupia kizinga hicho cha moto. Baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumuona kifrita huyo, akashtuka kwa kupata wasiwasi. Ghafla Jibril akamuuliza Bwana Mtume Muhammad, hivi unaonaje nikakufundisha dua ambayo ukiisoma dua hiyo basi ghifrita huyu wa kijini atadondoka kiusouso na ataacha kukufuatilia na kizinga chake cha moto kitazimika. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, kwa nini usinifundishe? Jibril akamwambia, sema a'udhu biwajhi llahi alkarim wa bikalimati llahi tammat allati la yujawizuhunna birrun wala fajir min sharri ma yanzilu minas samaa wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min fitani al-layli wan nahar wa min tawariqi al-layli wan nahar illa tariqi yatrukum bi khairi ya Rahman. Baada ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusoma dua hiyo ambayo kwamba amefundishwa muda huo na Jibril alayhi salam, basi ghifrita huyo kwa ubaya aliokuwa anamtafuta jini huyo akadondoka kiusouso Na kile kizinga cha moto ambacho kwamba alikuwa amekishikilia kikazimika, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa na amani, na safari yao ikaendelea. Safari ikiendelea, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafika sehemu akawakuta watu wanalima siku moja na wanavuna siku hiyo hiyo, na kila wakilima wakavuna siku hiyo hiyo, shamba linarudi kama lilivyokuwa awali, yani mazao yanarejea kama yalivyokuwa yameshiba. Watu hao wanavuna, wanapata faida, wanafanya mambo yao na mashamba yanaendelea kukua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam likamshangaza hilo, kwa nini watu hao wanalima siku hiyo hiyo, wanamwagilizia siku hiyo hiyo, mazao yanakuwa siku hiyo hiyo, wanavuna na mimea na mazao yao na waendelea na shughuli zao, kwa nini? Akamuuliza Jibril, ni mfano gani huu wewe Jibril? Jibril akamfahamisha, hawa watu ambao kwamba unawaona maajabu yanayowatokea, basi ni watu ambao kwamba walikuwa wakipigania dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walikuwa tayari kuinusuru dini kuliko kunusuru maisha yao, wako tayari kufanya lolote linalowezekana maadamu kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kutendeka. Na watu hao hawana hasara mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hulipwa wao jema moja kwa nyongeza 700 na nyongeza nyingi. Yani akifanya amali moja anakula 700 na faida nyingi zinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghafla Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ananusa harufu nzuri yenye kunukia, harufu ambayo ilikuwa ni kali, na uzuri wa harufu hiyo ikamshangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ye Jibril, hii ni harufu ya nani? Ni harufu ya nini hii Jibril? Tutaambiwa hii harufu ilikuwa inahusiana na nini. Kwa hiyo msimulizi anaendelea na safari yetu, basi atatueleza hii harufu ilikuwa inahusiana na nini na kwa nini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliikuta harufu hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Safari ya Bwana Mtume yazidi kuendelea. Kati yake yeye msuka nywele wa binti Firauni akiwa akimsuka mtoto wa Firauni, ghafla kilimtomoka kitana, na akasema msuka nywele huyo, naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu ameangamia Firauni. Na akasema mtoto wa Firauni, je, una mola mwingine asiyekuwa baba yangu? Msuka nywele akasema ndiyo. Mtoto wa Firauni akasema, je, nimfikishe habari baba yangu kwa hili? Msuka nywele akasema ndiyo. Yule mtoto wa Firauni akamfikisha habari baba yake na akaitwa huyo msuka nywele. Akasema Firauni kumwambia msuka nywele huyo, je, una mola mwingine asiyekuwa mimi? Msuka nywele akasema ndiyo, Mola wangu na Mola wako ni Mwenyezi Mungu. Na alikuwa huyo msuka nywele ana watoto wawili na mume. Kisha Firauni akatuma ujumbe kwa wao washauriwe huyo mwanamke na mume wake warejee kuepukana na dini yao. Wakakataa wawili hao. Akasema Firauni, hakika mimi nitaueni nyinyi. Msuka nywele akasema, tufanyie wema, pindi utakapotuua utujalie katika nyumba moja na utuzike hapo wote. Akasema Firauni, hilo lako wewe, kwa lile uliokuwa ukitufanyia, ukituzikia mtoto wetu, upo katika haki. Kisha Firauni akaamrisha walete sufuria lenye kumtosha ng'ombe na likoze moto. Wakaamrishwa hapo msuka nywele pamoja na watoto wake waingie. Wakaingia mmoja mmoja mpaka ikafika zamu ya kitoto kidogo chenye kunyonya. Kikasema kitoto hicho, ee mama yangu, ingia na wala usisitesite, hakika yako wewe upo katika haki. Akaingia yule msuka nywele pamoja na watoto wake, na amesema msanifu wa kitabu hichi, walioingia akiwa watoto wadogo ni wanne, nacho ni hichi kitoto kidogo tulichokupita hapa nyuma, na Sahibu Yusuf na Sahibu Jureij na Isa bin Maryam. Kisha Bwana Mtume akaendea watu wanapondwapondwa vichwa vyao, kila wanapopondwapondwa hurudi kama havijapondwa, na wala hapumziki kwa wao kutokamana na kitu chochote. Kisha Bwana Mtume akasema kumwambia Jibril, hawa ni watu gani?
Tengenezee vizuri.
Bwana Mtume akamuuliza Jibril, ni watu gani hawa ya Jibril? Jibril akasema, hawa ni watu ambao kwamba vilikuwa ni vigumu vichwa vyao kutokamana na swala za faradhi. Kisha Bwana Mtume akaendea watu, mbele yao wamevaa vinguo vifupi na nyuma yao wamevaa vinguo vifupi, wanaswaga kama wanavyoswaga ngamia na mbuzi, na wanajalia hao watu kula miba, meza kumi, matope ya Jahannam na mawe yake. Akasema Bwana Mtume kumwambia Jibril, ni watu gani hawa ya Jibril? Jibril akasema, hawa ni watu ambao kwamba walikuwa watekelezi sadaka za mali zao na wala Mwenyezi Mungu hakuwadhulumu kitu chochote. Kisha Bwana Mtume akaendea watu, mbele yao kuna nyama nzuri iliyopikwa katika chungu na nyama nyingine ni mbichi na chafu, na wanajalia hao watu kula nyama mbichi na chafu, na wanaacha nyama iliyopikwa vizuri katika chungu. Akasema Bwana Mtume kumuuliza Jibril, ni watu gani hawa? Jibril akasema, huyu ni mtu katika umma wako, atakuwa mbele yake ana mwanamke wa halali aliyofunga naye ndoa nzuri, atamwendea mwanamke wa haramu na atazini naye mpaka atapambazukiwa. Kisha kwa mwanamke vile vile atasimama kutoka kwa mwanaume wake wa halali, atamwendea mwanaume mchafu na atazini naye mpaka atapambazukiwa. Kisha Bwana Mtume akakiendea kigogo katika njia, haipiti hapo nguo wala kitu chochote isipokuwa uchanachana. Akasema Bwana Mtume, ni mfano gani huwe Jibril? Jibril akasema, huu ni watu katika umma wako watakuwa wakikaa katika njia na wakiwazuia watu. Kisha Bwana Mtume akasoma, na wala msikae katika kila njia mkiwazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kisha Bwana Mtume akamwona hapo mtu akiogelea katika mto wa damu na akirushiwa mawe katika mdomo wake. Akasema Bwana Mtume, ni mfano gani huyo Jibril? Jibril akasema, huu ni mfano wa mtu mwenye kula riba. Kisha Bwana Mtume akamwendea mtu amekusanya mzigo wa kuni, hawezi kubeba na anaongeza juu lake. Akasema Bwana Mtume, ni nani huyo Jibril? Jibril akasema, huu ni mtu katika umma wako, atakuwa mbele yake ana amana za watu, yani madeni, hawezi kuyalipa na anaongeza juu lake. Kisha Bwana Mtume akaenda watu wanakatwakatwa ndimi zao, kila anapokatwakatwa hurudi kama haijakatwa, na wala hapumzishi kwao kutokamana na kitu chochote. Akasema Bwana Mtume, ni watu gani hawa ya Jibril? Jibril akasema, wale makhatibu wa fitna watakuwa wakishuhudia umma wako yale wanayoyasema hawayafanyi. Kisha Bwana Mtume akaendea watu wana makucha ya shaba, wanajivunia kucha zao, nyuso zao na vifua vyao. Akasema Bwana Mtume, ni akina nani hao ya Jibril? Jibril akasema, hawa ni watu ambao kwamba walikuwa wakiwasengenya watu na wanatupa katika vyoo vyao. Kisha Bwana Mtume akaendea kishimo kidogo, anatoka hapo ng'ombe mkubwa na anataka kurudi sehemu alipotoka na wala asiweze. Akasema Bwana Mtume, nani huyo Jibril? Jibril akasema, huu ni mtu katika umma wako, ataongea neno kubwa na hawezi kulirudisha na analirukia juu lake. Wakati yake Bwana Mtume akienda, ghafla alisikia wito ukimwita kuliani mwake, E Muhammad, niangalie mimi nipate kukuuliza. Na wala Bwana Mtume hakumjibu. Akasema mtu huyo, akasema Bwana Mtume, ni nani huyo ya Jibril? Jibril akasema, huyu ni mtu wa Kinaswara, huyu ni mtu wa Kiyahudi. Ama hakika yako wewe ungeujibu wito huu, ingekuwa Kiyahudi umma wako. Wakati yake Bwana Mtume akienda, ghafla ilimwita yeye wito kushotoni mwake, E Muhammad, nitizame mimi nipate kukuuliza. Na wala Bwana Mtume hakumjibu. Akasema Bwana Mtume, nani huyo Jibril? Jibril akasema, huyu ni mtu wa Kinasara. Ama hakika yako wewe ungeujibu wito huu, ingekuwa umma wako ni wa Kinasara. Wakati yake Bwana Mtume akienda, ghafla alimuona mwanamke ameacha dhiraa zake wazi, na huyo mwanamke ana kila pambo aliyomwambia Mwenyezi Mungu mtukufu. Akasema huyo mwanamke, E Muhammad, nitizame mimi nipate kukuuliza. Na wala Bwana Mtume hakumgeukia mtu huyo. Akasema Bwana Mtume, ni nani huyo Jibril? Jibril akasema, hii ndo dunia. Ama hakika yako wewe ungeujibu wito huu, ungechagua umma wako, dunia ni bora kuliko akhera. Yake Bwana Mtume akienda, ghafla Babu kizee amepondokea katika njia akisema, njoo ewe Muhammad. Akasema Jibril kumwambia Bwana Mtume, bali twenzetu ewe Muhammad. Akasema Bwana Mtume, ni nani huye Jibril? Jibril akasema, huu ni adui wa Mwenyezi Mungu Ibilisi, anataka umfuate yeye. Yake Bwana Mtume akienda, ghafla alimuona bibi kizee pembezoni mwa njia akisema, Ye Muhammad, nitizame mimi nipate kukuuliza. Na wala Bwana Mtume hakumgeukia. Na akasema Bwana Mtume, nani huye Jibril? Jibril akasema, hakika ya amri na shani halijabakia kitu katika umri wa dunia isipokuwa umebakia kutokamana na umri wa huyu bibi kizee. Yake Bwana Mtume akienda alifika mpaka Baitul Maqdis na akaingia hapo katika mlango wake wa Yamani, akashuka juu ya Buraku na akamfunga Buraku katika mlango wa Yamani, katika kitasa ambacho kwamba walikuwa wakimfunga hapo mitume wengine yule wa Amani. Katika riwaya nyingine inasema hakika Jibril aliendea jiwe na akaweka kidole juu lake na akazua tundu akamfunga hapo Buraku, wakaingia katika mlango wa msikiti ambayo huchomozea hapo jua na mwezi. Kisha Bwana Mtume akaswali rakaa mbili pamoja na Jibril, wala hawakukaa sana, ila walikaa kidogo mpaka wakakusanyika watu wengi. Bwana Mtume akawajua mitume, miongoni mwao walikuwa wamesimama na wengine walikuwa wamerukuu na wengine wakiwa wamesujudu. Kisha akaadhini mwenye kuadhini na akakimu swala, akasimamisha swafu, wakaanza kutazamana ni nani atakayetangulia mbele kuswalisha. Kisha Jibril akamshika mkono wa Bwana Mtume na akamtanguliza mbele, akaswalisha rakaa mbili. Safari ya Bwana Mtume azidi kuendelea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, msomaji aliyepita amesema kwamba Jibril alimshika mkono Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ili Bwana Mtume apate kuwasalisha, lakini katika mapokezi ya Kaabi anasema aliadhini Jibril kuadhinia malaika, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kuwafufua jumla ya mitume mursali na mitume anbiyai. Baada ya kufufuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi wakaswali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na zama alipomaliza kuswali mitume anbiya na mursali pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kila mtume ambaye kwamba alifufuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila mtume akaanza kujisifu kwa Mola wake kwa sifa nzuri nzuri. Baada ya kila mtume kuanza kujisifu, ndipo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akapata kusifu sifa zake ambazo kwamba amepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume akaanza kwa kusema hakika yake yeye alifunguliwa kifua chake, na akasema alhamdulillah, kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwamba alimfungulia kifua chake na amejalia umati wake kuwa ni umati wa kati na kati, na amemteremshia yeye Qur'ani ambayo Qur'ani ina ubainifu wa kila kitu. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia umati Muhammad sallallahu alaihi wasallama kuwa ni umma ambao kwamba ni wa kwanza kuumbwa nuru yao na ni umma ambao kwamba ni wa mwisho kutumilizwa mtume. Na kisha Bwana Mtume akaendelea kujisifu kwa kusema hakika yake yeye amefunguliwa kifua chake na akaondolewa mazito yake na akanyanyuliwa utajo wake. Basi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kujisifu sifa zake, akasema Ibrahim kuambia hakika yenu ni nyote amewazidini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mtume mwenye sifa nzuri na nyingi ambazo kwamba zinawashinda mitume wengine. Basi baada ya hapo kikawa kimempata kiu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaja Jibril na vyombo vitatu. Chombo cha kwanza kikiwa na maziwa, chombo cha pili kikiwa na maji, Na chombo cha tatu kikiwa na asali. Basi Bwana Mtume akateua chombo cha maziwa. Jibril akamwambia, hakika yako wewe umeteua kinywaji kizuri, ina sifa mbalimbali ambayo kwamba inapatikana katika pepo ya Firdausi, na pia imetonwatonwa kwa lulu ngazi hiyo. Lakini kuliani mwa ngazi hiyo kuna malaika na kushotoni mwa ngazi hiyo kuna malaika. Basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapanda katika ngazi hiyo, wakaenda mpaka katika mbingu ya kwanza, na katika mbingu hiyo ya kwanza walimkuta malaika aitwaye Ismail, na malaika huyo yeye amekaa katika huo mlango wa hapo mbingu ya kwanza, na inavyosemekana kwa mujibu wa kitabu hichi kinavyosema, malaika Ismail yeye hakuwahi kupanda juu zaidi ya hapo alipo katika mbingu ya kwanza, wala hakuwahi kushuka huko ardhini, ila alipata kushuka tu siku moja, siku ambayo kwamba alifariki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametulizana hewani malaika huyo, hakuwahi kupanda mbinguni zaidi kuelekea mbingu ya pili, ya tatu, ya nne, na wala hakuwahi kushuka ardhini ila kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika huyo alikufa kupitia utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipokufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndipo malaika huyo akashuka ardhini. Lakini malaika huyo Mungu amejalia kuwa ana jeshi la kimalaika 70,000 ambalo kwamba humsaidia katika kazi zake. Lakini na kila malaika mmoja ana jeshi lake la kimalaika 70,000. Pamoja na kila malaika 70,000 wana jeshi lake la kimalaika. Basi walipofika katika mlango huo, Jibril akagonga hodi, ukaulizwa ni nani wewe? Akajibu ni mimi Jibril. Ukaulizwa katika mlango huo, je, uko na nani? Jibril akajibu nipo pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukaulizwa tena, je, mmetumilizwa kuja huku? Jibril akajibu ndiyo, tumetumilizwa kuja huku. Basi kukanenwa hapo mlangoni, kufurahikiwa ni kwenu nyinyi na kwa wale wenye kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ukafunguliwa mlango na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa pamoja na Jibril, wakapanda wakaingia katika mbingu ya kwanza. Na zama walipoingia katika mbingu ya kwanza wakamkuta Nabii Allahi Adam, na Nabii Allahi Adam yeye ndio baba wa wanadamu wote. Na maajabu ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokutana nayo katika mbingu hiyo ya kwanza, alimkuta Nabii Allahi Adam, umbile lake ni lile lile toka siku ambayo kwamba ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaenda katika mbingu ya kwanza, anamkuta Nabii Allahi Adam umbile lake likiwa vile vile, hajazeeka wala hajabadilika kwa chochote. Na kwa Nabii Allahi Adam ndiyo roho za anbiya na vijukuu vyake ndio hutolewa katika sura Nabii Allahi Adam. Walipoingia Nabii Allahi Adam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtolea salamu Nabii Allahi Adam, na yeye Nabii Allahi Adam akawarejeshea salamu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, mbingu ziko saba na hapa tumefika katika mbingu ya kwanza. Kwa hiyo kuna kama mbingu sita ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziendea na nini ambayo kwamba alikutana nayo. Basi tukae kimya kabisa ili tumsikilize msimuliaji mwingine aweze kutusimulia ni kipi ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana nacho katika mbingu ya pili.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.